Wakiongea katika hospitali ya Dr. Atiman mjini Sumbawanga, baadhi ya wagonjwa wanaopata huduma hiyo wamesema.
Nimekuwa na changamoto ya kupata ajali, nilipata ajali toka 2014 na nilipata fracture miguu yote miwili, lakini katika kuvunjika kwangu nikaja nikapata tatizo moja inaitwa osteomyelitis, kitu ambacho kilipelekea sasa wa ukate. Kwa hiyo pamoja na kukata walinipa huduma, huduma nimepata bure, hata mguu wameninunulia wenyewe. Namshukuru Mungu kwamba mimi nilikuwa wakufa sawa, nilikuwa lakini kwa mapenzi ya Mungu uwepo wao umeniweka duniani kwa mara nyingine. Huduma hizi ni much expensive, make kama ningesema kugharamia huko ni kukushagharamia, nishatumia mamilioni ya hela, millions of cash, lakini hawa watu mimi wamenihudumia bure pasipo gharama zozote. Gharama yangu ile ni nauli ya kutoka kule na kuishi kuja kuwaona na kuendelea kupata huduma. Vivyo serikali itambue tu kwamba hawa watu wanatuhudumia wenye shida, walio na shida ni watu wengi, lakini all in all serikali inapaswa kutambua kwamba tunapewa huduma bure, huduma tunapewa bure. Nafikiri niishie hapo.
Kiongozi wa timu ya madaktari kutoka Ujerumani Dr. Stott Kuta Marcus amesema huduma zao ni za kibingwa na ni bure. Hospitali ya Dr. Atiman imeanza maandalizi ya kutoa matibabu ya kibingwa.
Ago, we started this project for the Dr. Atiman Memorial Hospital, and the intention of Interplast Germany is to provide operations cost for free in the main emphasis of plastic surgery. That means contractures after burns, fresh burns.
Wametusaidia maendeleo pia kufundisha wakati wa vitendo, kuwafundisha watumishi wetu. Mfano sasa hivi yuko daktari kwa ajili ya kusomea ubingwa wa upasuaji ambapo baadaye atakazia kwenye upasuaji wa mifupa. Kupunguza gharama, tunaanzisha kitengo hapa na daktari yuko mwaka wa pili sasa. Akimaliza atakuja kufanya kazi.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.